Lile swala lako la kuomba msamaha limefikia wapi? Maana nimekuona ume
Mimi atake asitake, Konde Gang ni worldwide. Yes, alikuwa anasema Konde Gang worldwide ni ya watu wote duniani. Atake nimo, asitake nimo, mimi ni Konde Gang. Na umeniona leo live, nyimbo burudani yangu ya kwanza ilikuwa ya Konde Gang na nimeicheza. Atake nimo, na leo hivi nakwenda kushinda nyumbani kwake.
Okay.
Nikitoka hapa mkiniacha ukondeni. Naanzia ofisini, kutoka ofisini nyumbani kwake. Walinzi hawezi kunizuia, sio wananifahamu. Naingia nakaa kwenye maua yale au naenda naogelea mpaka jioni. Akirudi anikute pale.
Hata kama uongee naye.
Hii kwani mara ngapi nimenuniana naye mimi? Na ninaingia ndani.
Kwa kumbe mshanuniana mara nyingi.
Tulishanuniana sana, naingia ndani pale. Nafanya mambo yangu naondoka, nakoga kwenye swimming pool, naondoka. Ana hela ule. Na mimi siwezi kumnunia, namchekesha akinuna mpaka siku ataongea. Harmonize ana hela. Mimi ukishakuwa na hela ni rafiki yangu. Ukishakuwa na hela simwachi ule. Yaani tumepambana kwa umaskini sasa hivi kwa tajiri, waje watu wengine walela. Wewe mimi sio mweu. Aliweza Kajala tu kuniharibia ugali, lakini kishaondoka hakuna atakayeniharibia ugali. Niko pale.
Ila kuna watu wamesema haujafukuzwa pale kwa sababu ya Kajala, uliondoka mapema sana tokea Konde Gang ilipovunjwa.
Hapana. Baada ya Kajala kuja.
Kumbe.
Maana Kajala alivyokuja nikaa hela zikawa zinapungua. Kwa sababu mimi nilikuwa na Harmonize akanipa milioni 2 kwa mwezi.
Okay.
Na hapa katikati naanza kupa 500,000, milioni 500,000 milioni. Kajala akaja nikaanza kupewa 400,000, 500,000. Nikaona inashuka shilingi 200,000, nikasema Kajala anapoelekea kwa tai la umeme sitapata.
Okay.
Nikabidi ni tukagombana. Na sikio nililopoka vibaya. Sasa hivi kaondoka.
Nataka hela yangu.
Kaondoka sasa hivi.
Nataka hela yangu. Niliona DC uko post.
Mimi sijadai hela. Wewe wapi mwanao nimedai hela? Mimi nimeomba, sijawahi kusimama nasema nataka hela. Ni wajibu wake kunitoa mimi. Niliondoka vizuri, sina ninachomdai.
Okay.
Sasa hivi nimerudi, nasubiri mwezi huu wa pili nianze kunilipa.
Huu mwezi. Kwa hiyo unasubiri ulipwe tena.
Lazima sasa Harmonize.
Muda huo bado hujaanza kuzungumza na Harmonize lakini unasubiri ulipwe.
Yaani ukishaingia kwenye ile nyumba tu unalipwa kwa taarifa yako. Yaani ukishaonekana kwa nafikiri Rushaina kafuata nini pale? Ukiingia kwenye ile compound tu unalipwa milioni. Ukiingia tu kwa Harmonize. Ndio maana kuingia kwa Harmonize ni kazi, sio watoto wanaingia kwa Harmonize. Ukiingia pale kuna mtu kazi yake anakupa hela.
Kwa DC leo unaenda kupokea mshahara.
Leo nakwenda kushinda pale kwenye swimming pool, mtaniona nimejaa pale pwaku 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 kuna koga.
Kuna baadhi ya watu wanazungumzia kuwa DC labda kwa sababu ndio hivyo imesemekana amefukuzwa kazi, ndio maana ameamua kujirudisha kwa Harmonize kwa sababu hela yenyewe hana.
Wewe sasa hivi umeniuliza, nimetoka studio.
Umetoka kazini kwa Harmonize.
Nimetoka kazini, lakini nimekwambia naenda wapi? Basi jibu unalo sasa. Unauliza swali gani? Jibu unalo. Mwandishi bora utakunichosha.
Mbona wanapenda kumsema DC vibaya?
Mimi ndio nakwambia wewe swali nimekuuliza umenitoa wapi?
Na wao wenyewe wanapenda kuzungumza.
Umenisikia wala hujanisikia?
Nimekusikia wanapenda tu kuzungumzia vibaya, mimi nasema.
Watu wanaona kwa sababu naenda kuvuta hela kwa Harmonize. Na Harmonize mtamu nimeambiwa kalipwa milioni 900.
Ndio maana
Digital platform milioni 900 imeingia. Spotify, Apple Music, YouTube milioni 900. Antoi.
uondoke hivi hivi.
Siondoki vivi. Mimi
Kwa wewe na Kajala sasa hivi hamna ukaribu kama uliokuwepo mwanzo.
wewe lini uliona mimi na Kajala marafiki? Lini?
Kipindi kile ilipokuja ulikuwa unamposti oh shemeji.
Lini? Nilikuwa na pretend sasa kama shemeji sasa. Si nilikuwa najua ana roho nzuri.
Ulikuwa unajua.
Ana roho nzuri. Alianza kudhibiti mambo yao tumeona mbaya. Wewe mimi Kajala kunilisha matunda usiku matunda. Mimi nimwambia nani kamwambia anafanya diet?
Unafanya diet?
Nani kamwambia anafanya diet?
Hadi si diet mtu yoyote anafanya.
Sasa unanilazimisha nifanye diet, mimi nakwenda kwa Harmonize ananilisha matunda. Na mwambia Harmonize imefikia hatua mimi nalishwa matunda, mananasi.
Ni mananasi matupu.
Nini nimwambia Harmonize hii dalili ni mbaya hii. Ni kweli mwisho wa mwezi nikakosa hela. Nilivyoona ananilisha matunda tu nikasema Harmonize hii dalili mbaya. Sasa mimi Harmonize nikienda pale nakuta pale mapilau manini manini najibu mwamba.
Okay. Maji mwamba fai. Kama nyumbani kwako.
Sio kama pale kwangu. Wewe vipi?
Ni kwako. Ni kwako. Mimi DC sitagombana. Ni kwako, nyumbani kwako kwa Harmonize nao pia ni kwako. Kwa sababu wewe na Harmonize ni mtu na ndugu yake. Ni chawa wake pia.
Chake chake changu changu changu.
Sasa kwa nini iwe chake chako chako?
Sasa mimi nina mali gani? Mimi sinategemea mwanamke, mimi nina mali gani? Atalisi mali za mwanamke, si atakuja kufungwa.
Kwa kumbe DC unalelewa.
Mimi nalelewa kweli, sina hela nitoe wapi? Mimi nyumbani nanunua mchele tu.
Mchele tu.
Basi.
Vitu vingine vyote mkeo.
Yote gari ya mke wangu na hivi kaniambia ana surprise, sijui surprise gani.
DC kwa na wewe unaweza kumruhusu Harmonize alelewe kama
Akipata mwanamke mwenye hela, lele kulelewa la.
Sara alivyokuwa anamlea.
Sara sijui kama alikuwa amlea, lakini kulelewa mimi ninavyolelewa la, nisikuficha. Unaamka ulizi bili ya umeme, ulizi bili ya maji, ulizi sijui kodi ya mfanyakazi, sijui hela nini, haulizi. Yaani mimi ni kula, kulala, kula, kulala, kuzurura. Hela yangu naitumbua. Hai. Maisha yao mazuri.
DC wanasema Sara alikuwa anamlea sana Harmonize.
Sijui. Sara alikuwa na njaa yule analelewa nini?
Oh, nyumba ile.
Wewe unamjua. Wewe unamjua Harmonize hela anazungumzia digital platform, unazijua wewe? Nenda kamuulize Mwambino anavyokimbia, anavyofukuzwa kwenye digital platform.
Mimi nijui wapi?
Wanasema Harmonize hana hela ndio maana hata kwenye kulipa ile pesa hakulipa nyingi, alafu Rayvanny akalipa milioni 1 na
Nakwambiaje Harmonize mimi atuonyeshe receipt yeye. Mimi Harmonize kanionyesha receipt milioni 600. Yeye atuonyeshe anasema bilioni. Hivyo bilioni unajua wewe. Wewe unakufa hujaishika. Wewe hapo. Mimi mwenyewe nakufa sijaishika bilioni.
Hapo sawa. Hapo nimekubaliana na
Hizi hela wewe unazungumzia, uzungumzii nani? Hizo hela. Eti bilioni. Wewe bilioni unajua wewe. Bilioni unajua laki laki ngapi? Au milioni milioni ngapi?
nyingi.
Sasa tena usilogeze mdomo nitakupiga makofi. Eti piga makofi wewe.
Sio mimi sasa, ni maneno yao. Mimi nimesema tu kile kitu ambacho wao wamekizungumza.
Kuna kitu kama hicho.
Kwa Harmonize na Rayvanny, Rayvanny hana uwezo wa kutoa hiyo pesa.
Rayvanny bado yuko WCB yule. Mnacheza shere tu.
Kumbe ndio maana mara leo katoa ngoma, mara leo hivi.
Wewe weka bato, weka bato kweli kweli. Weka bato, weka bato. Kama sasa hivi bato wanaliweka nani Marioo na Mwambino. Bato kweli kweli. Wewe umesema unanisajili mimi, jana nimekaa na Marioo masaa 4. Mwijaku kupiga simu muulize Mwambino kama kai kunisajili mimi. Kumuomba mimi kwenye kinywa changu hata siku moja. Yule alitafuta upepo kaona mimi mkubwa anatafuta upepo afanye show yake.
Okay.
Fanya mchezo nini?
Kwa kumbe hata ile swala lilozungumziwaga halina ukweli.
Hamna ukweli wote, mimi ndo nakwambia.
DC. Sema DC anajuaga vingi muda mwingine, ila tu ndo hivyo mzee wa kugairi dakika mbili mbele anaweza akakutia makofi. Na mimi kwa kuwa naogopaga kupigwa, huwaga sipendagi kumuuliza vyote. DC. Sasa tukimzungumzia Harmonize sasa hivi ana post sawa, tajiri Harmonize.
Sema tajiri Harmonize. Usimzunguze tu, sema tajiri Harmonize. Unaona gari anayotembelea sio ya mkopo ile. Sio gari ya kuomba kushtua kupunguziwa kodi.
Lakini unavyozungumza hivyo kuna zile range mbili inasemekana zimechukuliwa, moja imechukuliwa, moja imebaki kwenye mikono ya moja imebaki kwenye mikono ya Kajala.
Kagawa ndio ujue tajiri yule. Si ndio tajiri nyingine nyeupe iko pale. Nyeusi kamwachia. Wewe unaweza kuonga renji.
Inasemekana imechukuliwa kutokana na hajalipia ushuru.
Ipo bwana pale, mimi sinaenda uani kwake kila siku, ipo na wewe. Wewe mtu anaonga ameonga renji, kamwachia mwanamke renji, unajua shilingi ngapi ile?
Ni kwa sababu ile range ina jina lake ndo maana.
Sio kwa sababu kwani aliweka jina nani? Wewe ni mwewe mwandishi huyu, aliweka jina nani? Kwani alikuwa ajua aliweka jina? Ile alimnunulia yeye milioni, bwana chukua hii milioni 88, chukua hiyo. Kampa yule. Sasa atafute ile mpaka anakufa hawezi kumiliki gari kama ile nyingine.
Nani huyo?
Kajala.
Sikamnunulia mwanae clown.
Ile ndio sasa Crown gari na wewe kichaa kweli. Mimi Crown nimenunua na mke wangu miaka 6 iliyopita nyuma mpaka nikapata na rajadi nimemwachia mtoto wangu anachezea pale saizi. Nimiliki Crown milioni miaka 6 iliyopita. Sasa hivi mwanangu Marichui ndo anachezea Crown, anaendea shule anarudi. Au wewe uioni pale uani kwangu?
Naiona. Naiona unaiposti posti sana.
Ushaona mimi natembelea Crown saizi. Ile ya mwanangu anaendea shule Marichui yuko darasa la 5. Anaenda anarudi, anaenda anarudi. Unazungumza Crown sasa hivi. Vipi bwana?
Kwa kumbe hayo ni da jamani, mimi kiukweli mpaka nashindwa kuongea. DC anakwambia kabisa kwamba hiyo gari ambayo hata Paula alinunuliwa, yani yeye alishawahi kumiliki miaka 6 iliyopita. Mpaka nguvu zinaniisha, ni jinsi ya kuongea na DC sijui hata DC. Lakini inasemekana Kajala ana mshefa mkubwa alafu sio Mtanzania.
Ame ile apartment alolipa Harmonize kule Salasala.
Kwa kumbe bado anakaa kwenye apartment ambayo Harmonize amelipia.
Si ndio unasema ana shefu? Ahame kule Salasala, ahame akapange apartment nyingine kama anaweza. Imelipwa miaka 3 pale. Furniture mpya mlezi zimewekwa. Ahame aziache zile furniture ndio nitajua kapata mtu ana hela. Wewe fuja mchezo.
Nasema kuna watu wana maneno, wamezungumza hayo, ile gari.
Mimi ndio nakwambia ile gari bei yake na ustawi wake wote angekaa single miliki ile gari. Amshukuru Harmonize. Sio umeelewa?
Shukrani kwa Harmonize. Harmonize tunakushukuru sana kwa kumpa dada Kajala gari kwa mujibu wa Mwijaku alivyosema, lakini sio mimi, nimetoa tu shukrani kwa ajili ya kunanilio. Kwa DC ile gari hata Harmonize akiitaka hawezi kuchukua.
Hawezi kuchukua Harmonize. Harmonize hawezi. Harmonize akishagawa gari amegawa. Harmonize akishagawa gari amegawa.
Kuna watu wanasema oh, Harmonize akikuonga hata simu tu anakunyang'anya, hawezi kukuachia.
Hii hapa iPhone 14. Harmonize niligombana naye aliomba. Hii hapa iPhone 14 Harmonize aliniletea zawadi. Niligombana naye aliona alidai. Sasa hivi ipo kwa nani?
Kwako bye.
Wewe vipi bwana, mbona mnapenda kumshushia heshima msanii mkubwa?